Na ndio maana Mheshimiwa Rais, ukiwa na aina hiyo ya mikataba inakusaidia sana kwenye variations, kutokuvari mkataba nje ya price ambayo mtakuwa mmekubaliana naye hapo awali. Kwa ufupi, Mheshimiwa Rais, ujenzi wa mradi huu una jumla ya kilomita 411 za njia kuu na kilomita 95 za njia za kupishana. Sasa tunajenga single tracks kwa kwenye station, terminals na maeneo mengine ndo line hizo tunakuwa tunaziweka. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza mradi huu kwa muda mfupi, umeona tumeugawanya kwenye section. Section ya kwanza inaanzia Tabora kuelekea hapa katikati tuna timu inayojenga. Section ya pili inaanzia, tuliongeza 2A unayoiona. Mara ya kwanza tulikuwa na section A, section 2 na section, lakini tumezigawa hizi ili kuongeza timu za ujenzi na mradi uweze kutekelezwa kwa wakati na uweze kudeliver kwa wakati. Mheshimiwa Rais, kama nilivyotangulia kusema, mradi una miezi 48, thamani ya mkataba huu ni dola za Marekani bilioni 2.7 sana trilioni 6.3. Mheshimiwa Rais, mkandarasi wetu ni joint venture ya CCCCRCC na tuna pia consultants anaitwa Dalhandasa. Mheshimiwa Rais, hizi ni makadirio ya awali kwa sababu mradi ni design and build na lump sum. Kwa hiyo tunakuwa na yale makadirio makubwa, lakini wakati wa detail design inaweza kaa inaenda inabadilika. Sasa hivi Mheshimiwa Rais, madaraja tulionayo makubwa, tuna hizi daraja 27, tuna hizi box culvert 75 na box culvert zingine 475. Jambo lingine la msingi Mheshimiwa Rais, kwamba mradi wetu kwa sababu ya spidi, wananchi tumewawekea maeneo maalum ya kuvuka. Kwa kutakuwa na vivuko kuanzia Dar es Salaam mpaka huko. Na jambo la msingi Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba tuna wakandarasi wa aina nyingi, lakini sisi tunacho control quality ya mradi wetu, tuna kitu kinaitwa employers requirement. Ili mradi huu utakapokamilika kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza ama Dar es Salaam mpaka Tabora, treni itakayopita Dar es Salaam iweze kupita Dar es Salaam mpaka hapa tulipo Mwanza. Mheshimiwa Rais, maeneo mengine tu ni hatua mbalimbali za ujenzi. Tulichokifanya, tumeenda kwenye zile critical works. Kwa mfano hili ni daraja la Malagarasi. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi Mheshimiwa Rais ni kujenga yale maeneo ambayo tunaamini yakikamilika yatasaidia mradi wetu kwenda kwa haraka. Kwa hiyo hili ni daraja mojawapo na kuna madaraja mengine tutaendelea kukuonyesha. Daraja hili Mheshimiwa Rais limekamilika tayari, tushaweka nguzo na hizi beam zake, na sasa kinachofanyika ni back. Kwa nini tulifanya hivi Mheshimiwa Rais? Ili uweze kulijenga daraja hili unahitaji misimu mitatu ya kiangazi. Kwa sasa sisi kwenye kuspidi ujenzi tulianza na hili daraja. Kwa hiyo tulivyomaliza ile misimu ile ya kwanza, tumekuja kumalizia na msimu huu na litakuwa limekamilika na kuendelea kuwa sehemu ya ujenzi wetu. Mfano mzuri Mheshimiwa, limeshakamilika. Huu ni mto mkuu, lakini wakati wa mvua eneo hili lote huwa linajaa maji. Asante. Ni huu mto Malagarasi ambao unaenda mpaka huko Burundi. Mheshimiwa Rais, hizi ni hatua mbalimbali za ujenzi, ambalo hii ni hatua ya ujenzi wa culvert namna hiki ni kivuko vya wanyama tumeviweka kwa ajili ya watu kuwa na maeneo mahususi ya kuvushia. Mheshimiwa Rais, picha hii inaonyesha stations ama vituo. Hii ni Urambo, tutakuwa na station za kisasa. Hii ni station ya Uvinza ina mita za mraba 2500. Na kwa nini tumejenga station kubwa kama hii? Hii ndio sehemu ambapo pia reli yetu ya Uvinza Msongati itakapounganika. Yeah. Station ya Kigoma Mheshimiwa Rais, muonekano wake ni huu. Lakini katika station zetu, station ya Kigoma ni ya nne kwa ukubwa. Ya kwanza ni Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza, inayofuata ni Kigoma kwa ukubwa. Karibu Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, unachokiona hapa ni mradi wetu unazingatia masuala ya mazingira. Sasa daraja hili unaloliona hapa kuna mlima, na kwa sababu ya spidi ya train tunapunguza kwa, ndio maana reli ya MGR unaona inazunguka mlima, lakini iwe na spidi kubwa lazima laini yako iwe imenyoka. Ndio maana ya hili daraja kuonekana, kutakuwa na hii reli ya MGR, kuna mto pamoja na reli yetu ya SGR itapita hapa juu. Hili liko maeneo ya Uvinza. Asante.
Mheshimiwa Rais, kama ilivyotangulia kusema, ujenzi huu unazingatia viwango vya Dar es Salaam mpaka Dodoma na ili tuwe na unified rail kutokea Dar es Salaam mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo ni mojawapo ya standard ambazo tumeziweka. Spidi mwendo kasi ni 160, kwa treni ya mzigo ni mwendo kasi wa kilomita 120. Na Mheshimiwa Rais, nikuombe kwamba sasa tuweze kupita kwenye mfano wa reli ambavyo limejengwa na viwango vyake. Hapa tulipo, tunapojenga reli, tunapomaliza kujenga tuta, tunaweka haya mataruma. Haya ndio tunaita mataruma ama sleeper, na hivi ni vifungashio. Mheshimiwa Rais, kifungashio hiki ukiona kuna plastiki hapa, treni zinapotembea huwa zinakuwa kama zinapiga. Sasa hii ina absorb ili siweze kuivunja hii sleeper. Yes. Na hii Mheshimiwa, kifungashio hiki Mheshimiwa Rais kinatumika kwenye reli zinazoenda spidi 350 na kuendelea. Sisi ukikiangalia hiki kifungio kinafungwa kwa mashine maalum. Kuna hawa watu wanaotaka kufanya sabotage wanaangalia sehemu zenye weakness. Kwa hiyo ni vigumu sana kukifungua. Kwa hiyo tunaiongezea reli yetu salama zaidi. Reli hii unayoona Mheshimiwa Rais zinafanana, yenyewe ina uzito wa kilo 60 kwa mita moja. Kwa ni reli nzito ukilinganisha sasa hivi treni tunazoendesha ina kilo 40 kwa mita moja. Kwa ni zaidi ya mara nne karibia. Kwa hiyo inatufanya reli yetu iwe imara zaidi na wakati wa mwendo kasi iwe na stability kubwa. Na taruma hili Mheshimiwa Rais lina kilo 380 moja ukilinganisha na mataruma tulionayo sasa hivi yana kilo 40. Kwa stability ya njia yetu ni kubwa, na kwa generation zijazo Mheshimiwa Rais wanaweza wakaongeza speed bila kuinvest kwenye track hii yetu. Haya haya Mheshimiwa Rais. Yeah. Mheshimiwa Rais, naomba tufanye zoezi la kutembea kuelekea. Ukiangalia juu Mheshimiwa Rais, hii ni mfano wa nguzo. Yeah, zinazobeba umeme. Yeah. Yes. Mheshimiwa Rais, zoezi letu linaishia hapa, tuende kwenye hatua nyingine ya.
Asante, tunakushukuru Mkurugenzi Mkuu wa TRC, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima kubwa, sasa tupo kwenye eneo la uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa reli yetu ya SGR kipande cha sita. Nitaomba Mheshimiwa Waziri, Mwenyekiti wa Bodi, Mkurugenzi Mkuu wa TRC, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi, Mkuu wa Mkoa, Mwenyekiti wa CCM wa Mkoa, Mheshimiwa Mbunge mwenyeji wa Kigoma Mjini, Mheshimiwa Balozi wa China nchini Tanzania, naomba tujipange kwa picha. Na Mheshimiwa Zainabu Katimba, Naibu Waziri. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Zainabu Katimba anakuja. Mheshimiwa Zainabu Katimba. Mheshimiwa Rais, nitamwomba Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi aweze kukuongoza kusogeza kitambaa kulia na kushoto, ikiwa ni ishara ya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa reli yetu ya SGR. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha kutoka Tabora hadi Kigoma limewekwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 20 mwezi wa 7 2026. Makofi mengi tena. Mheshimiwa Rais, tukio linalofuata ni uwekaji wa kumbukumbu ya washiriki wa ujenzi wa reli hii katika eneo lililoandaliwa. Nitaomba Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi aweze, Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi aweze kukukabidhi silinda ambayo itawekwa majina, itawekwa karatasi yenye majina na baadaye tutaweka mota na mwisho kabisa tutafunika. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Itabaki maisha yetu yote. Na kumbukumbu hii Mheshimiwa Rais itabaki maisha yetu yote, vizazi vyetu vitafahamu nani alikuwa mjenzi namba moja kwenye kipande hiki cha Tabora Kigoma. Na hapa kwenye kibao hichi Mheshimiwa Rais, samahani Mheshimiwa Rais, kwenye kibao hichi hapa kuna coordinates, sogeza hapa. Kuna alama ambayo yeyote atakayekuja akigugu hapa ataweza kujua hapa ndio palipowekwa jiwe la msingi na hapa ndio kwenye dokumenti hii ambayo waliofanya kazi ya kujenga kipande hichi. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Asante. Tukio linalofuata ni la kukunja vizuri majina, yanawekwa kwenye chombo maalum. Chombo kinafungwa sasa vizuri kabisa na mkurugenzi mkuu wa TRC Mhandisi Machibya Shiwa. Baada ya kukamilisha kufunga, naam, Mheshimiwa Waziri anamkabidhi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa heshima kubwa na unyenyekevu anaweka. Naomba tupige makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Mheshimiwa Rais, tukio linalofuata ni la kuweka udongo maalum, udongo maalum kama gundi ya mfuniko ambao utawekwa katika eneo hilo kufunika kabisa kabisa. Anayechanganya udongo huo ni Mhandisi Machibya Shiwa, mkurugenzi mkuu wa TRC. Picha nzuri kabisa. Naam, Mheshimiwa Rais anaweka udongo ule ama mota pembeni kuashiria sasa kifaa kile maalum kilichowekwa majina ya washiriki wa ujenzi kinakwenda kufunikwa vizuri. Mheshimiwa Rais, tukio linalofuata ni la kufunika. Naam. Naomba tupige makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Asante. Mheshimiwa Rais, tukio linalofuata ni la picha. Tutamwomba Mheshimiwa Waziri, Mwenyekiti wa Bodi na Mkurugenzi Mkuu wa TRC wabaki kwa ajili ya picha. Mheshimiwa Waziri, Mwenyekiti wa Bodi na Mkurugenzi na Mheshimiwa Balozi. Tutakuomba na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Asante. Tutaomba picha inayofuata abaki Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Balozi. Mheshimiwa Balozi tunaomba aende upande wa pili. Balozi wa China nchini Tanzania.